Maanisha naishi natumaini, najitolea.
George Aladwa,
Hey, Tonde.
habari yako mtu wangu?
Fiti, happy new year.
Happy New Year bana.
Sema Sekjen.
Niko poa sana.
Karibu.
Yes, tutakupigia kutoka Weekend Warm Up Radio Jambo.
Yes.
Tunaangalia angalia Ingwe Leopards leo tulikuwa tunatarajia wako na game weekend hii.
Yes.
Tunatarajia wanacheza na Chemelil kule Afraha.
Nafuraha Nakuru ni kesho. Yes.
Kikosi kimejipanga vilivyo ama vipi?
Yeah, timu iko Mumias kwa camp na tuwalienda huko for at least tulisema waende kule Mumias kwa sababu ya kukuwa nje ya Nairobi, ili concentration yao iwe nzuri katika mazoezi na pia environment wakuwe mbali na watu, na tukaona wakuwe kule kambini kwa siku 10 ambazo zilikuwa zinaisha leo.
Aha. Naam. Aha. Naam. Aha.
Inaisha leo.
Ya wanapaswa wana travel kutoka Mumias kuelekea Nakuru walale, ndio kesho amkie mechi ya yetu na Chemelil.
Naam.
Na kwa niaba ya shabiki wa AFC Leopards ambaye pengine hana habari, mkufunzi mkuu alishafika kambi ama?
Ya Logarusi alikuja tu na kutoka kule, alitoka nchi yake, na alipowasili aliweza kuchukua ndege ya jioni ile domestic ya kuelekea Kisumu, na akakuwa amechukuliwa na gari kutoka Kisumu kuelekea Mumias. Kwa hivyo yeye tangu Alhamisi awasili ako kule Mumias.
Aha.
Yeah.
Kulikuwa na habari kwamba wewe kama Secretary General umeandika barua kule FKF kwamba FC Leopards haitacheza KPL, itacheza FKF League. Sijui hizi habari zinaaminika vipi?
Unajua, wakati mimi naandika barua ni lazima muoneshe barua ambayo mimi nimeandika.
Aha.
Aha.
Okay.
Klabu yetu mimi siandiki barua kwa niaba yangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Tuko na executive council ambayo inakaa, wanaamua mahali tunacheza,
Ndio.
Aha.
na uamuzi wetu tulifanya katika executive council na tukapatia mwenyekiti Bwana Alan Kasavuli mamlaka kukaa katika hizo mikutano, na mkutano ambaye walikuwa na waziri pamoja na FKF na KPL pamoja, wakakuwa wamesikizana.
Yes. Ndio. Ndio.
Na sisi katika uamuzi wetu tulisema tutacheza katika KPL League ambayo tulishapewa fixture tayari, na ndio umeona tuna prepare game ya kesho kwenda Nakuru.
Kwa hivyo habari zote za barua kama hiyo ni uvumi.
So barua kama hiyo ni ngumu, kwa sababu nikiwa katibu mkuu nikiandika barua hata kwako mwenyewe, kama vile nazungumza na wewe sasa, kuna yale mambo naweza kuambia ambayo naweza sema kama George Aladwa kama katibu mkuu, lakini kuna yale lazima nihusishe wale maofisa wengine wenzangu ambao lazima tukae tukubaliane kwa kauli moja.
Naam.
Kwa hivyo hii barua ambayo inasemekana iliandikwa, ningetaka kuiona barua yenyewe imeandikwa wapi na iliandikwa tarehe gani na saa ngapi na nani alipeana na ilipokelewa na nani.
Aha.
Kwa hivyo hii ni maana ukiangalia katika Nairobi Star na jana niliweza kutuma SMS kwenye media houses na wote wameandika na watu na wamesema kwamba hii ni mambo tu ya watu wa FKF ambao wana pressure zao. Hizo ni mapressure zao.
Na wewe kama mmoja wakuu wa AFC Leopards, pengine sijui kama jana Ijumaa ulipata habari kwamba kuna court order ilitoka kwamba timu ambazo zina participate kwa KPL League hizo mechi hazitakuwa, manake FKF walienda kwa kotini.
Nimesikia tu rumors, Tonde, nimesikia jana nikiwa narudi nyumbani jioni.
Naam.
Nikasikia kuna court order imetolewa na wameipata jioni ya kuzuia mechi za KPL kuanzia leo na kesho, lakini mimi mwenyewe sijaona hiyo court order.
Aha. Naam.
Okay.
Na kama kuna court order lazima tuiheshimu, lakini kama hakuna court order, unajua kuna zingine wanasema court order iko, court order hakuna, mpaka tuione.
Kwa hivyo
Na kama tupate communication from the KPL, wale wanapanga hizo ratiba za mechi,
Aha.
aha.
na hiyo ndio watatupatia mwelekeo leo. Hata ninajaribu kumpigia Bwana Jacob Oguda sasa simu nipate kama kuna confirmation ya barua kama hiyo, ndio timu isitoke kule Mumias kuja Nakuru na tupate hakuna mechi. Ndio sasa unaponipigia nilikuwa najaribu kumpigia Bwana Oguda CEO wa KPL
Okay.
Kwa hivyo unaambia mashabiki wakae ngangari waelekee Nakuru.
nione Lazima tu gangari kwa sababu timu yetu na timu yao, na lazima tuwe na mashabiki.
Aha.
Na tena unajua mechi imeletwa karibu sana na mahali mashabiki wanaweza fika kwa wingi.
Ndio.
Nakuru ni karibu na Nairobi na pia Nakuru ni karibu na pale nyumbani. Kwa hivyo watu wengi wanatarajia, hata wengi walikuwa wananipigia kuniambia tunajipanga kuelekea game yetu ya FC kesho Nakuru kule Accra Stadium.
Mashabiki unawaambia lengo lenyu FC Leopards msimu huu ni nini?
Kwanza ningetaka wa mashabiki waone mechi yetu ya kesho, kwa sababu umejua katika zile new signings wachezaji wale tumechukua sita, tulijaribu kuweka majina yao isijulikane kwanza, kwa sababu ya unajua saa zingine watu wana uhasama mbalimbali, na hii uhasama inafanya saa zingine mnapanga mambo yenu alafu wengine wanakuja wanapangua.
Naam.
So tuko na wachezaji sita ambao tuliweza kuwasign na wamejua katika hiyo kikosi ambayo tuko ilibakia wale walibaki wale wachezaji 21 wale walikuwa wamebaki wale wa kitambo, na sasa wameshikana vizuri na walikuwa na wako chini ya bwana deputy coach ambaye ni Chipo, na sasa kocha mkuu ameingia, na nadhania kocha mkuu anapoingia pia atakuwa na nafasi yake kwa kuangalia wachezaji kwa vile wanacheza.
Naam. Okay.
Na mechi yake ya kwanza si ni kesho, na unajua ameingia tu Alhamisi, so lazima apewe nafasi ya kuona mechi ya kesho na pia kuangalia vile watapanga na deputy wake kuona kwamba kikosi ambayo tuko nao ni kikosi ya kushinda ligi mwaka huu. So ile kikosi ambayo tuko nao ni kikosi mzuri.
Okay.
Tukiweza kupata support ya fans na fans wapatie technical bench nafasi na wapatie technical bench support, nadhani tutakuwa na timu, tuna timu nzuri ya kushinda mwaka huu ligi ya 2015.
Asante sana Secretary General.
Na kitu ningetaka kusema kabla hujanikata, nilikuwa nataka kuweka appeal kwa waziri Bwana Wario.
Ndio.
Naam.
Wario awache kusema atasema mambo kesho, atasema mambo kesho kutwa, atasema mambo jana. Yeye ni waziri wa michezo na yeye ana haki ya kuona vile mpira sasa inaharibika.
Ndio.
Na hii mimi nilikuwa nasema tangu zamani ya kwamba KPL imemeza FKF.
Ndio.
Na FKF ndio shirika kuu ambayo inatambuliwa na FIFA kupanga mambo ya michezo katika nchi hii. Na KPL ni kampuni ya vilabu 16 ambazo zinacheza katika ligi kuu. Hiyo ndio wananchi pengine hawaelewi.
Ndio.
Okay.
Na mimi ningetaka hao watu waache kupiga kifua, kwa sababu ukiangalia marafa za wachezaji katika mtandao za social media, wachezaji wanakuwa affected kwa sababu hizi vitu zinapo KPL na FKF zinapovunjwa zile nyumbani, watu wengi wataumia.
Okay.
Mimi ningeliomba kama ni mambo ya issue ya 18 teams wakubaliane, na kama Nyamoya ako na pesa ya ile anasema nayo ya amepewa na another sponsor, washikane na sponsor huyu wa KPL, washikanishe pamoja hizo pesa, kwa sababu hizi ni institution mbili ambazo ni moja. Washikanishe hizo pesa, wasaidie hizi vilabu ili ligi yetu iendelee mwaka huu, kwa sababu tunapobaniwa, inapodissolviwa, FIFA itaingilia mambo na mpira itaharibika, na tena tutarudi pale tulikuwako. Mahali tushakuwa, kama waziri anaona ni mzuri ashikanisha watu wawili, aambie sasa nyinyi mfanye kazi pamoja, na ninataka kuweka niweke timu ya kuwafuatilia kuona kwamba mna work together ndio mpira ya Kenya iweze kuendelea. Otherwise hizi wrangles ambazo zimeendelea kwa wiki mbili, mwezi mmoja, zinaleta aibu sana katika nchi hii, na inakuwa ni jambo la aibu, na tunataka hii mambo irekebishwe mara moja, tuone ligi imeanza kwa njia kuu, kwa sababu sasa wanapoenda kotini, wanaenda wapi, inaleta aibu katika nchi.
Safi.
Asante sana Bwana Aladwa.
Asante, asante.